Okay, karibu sana kwenye video yetu leo. Leo tunakwenda kuangalia iOS 15. Yeah, najua iPhone users wanafuraha sana kuicheki hii video leo. Okay. Public beta imetoka tayari na unaweza ukaidownload kwenye simu yako, lakini sishauri sana kuidownload kwenye simu yako ambayo unaitumia kila siku kwa sababu hizi beta version huwa zinakuja na bugs nyingi, kwa hiyo unaweza usitumie simu yako vizuri, lakini kama una simu nyingine unaweza ukaitest hii iOS 15 public beta ambayo imetoka hivi juzi kati. Sasa hebu tuanze kuzicheck hizi features mpya ambazo zipo kwenye iOS 15. Kwanza ukiwasha simu yako litakuja ile neno la hello ambao litakuwa linajiandika kwenye skrini yako kwa lugha mbalimbali duniani ya kama unavyoona hapo, hebu cheki. Okay, FaceTime inakuja na feature nyingi kweli. Apple wenyewe wanasema sasa hivi FaceTime itakuwa natural, comfortable and lifelike. Kwa sababu Apple wanaleta spatial audio kwenye FaceTime. Sasa utakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya mtu au mwenzako kama mko naye sehemu moja ya. Lakini pia voice isolation inakuja kwenye FaceTime. Okay, ukimpigia mtu simu au ukimpigia mtu FaceTime, mara nyingi mic huwa ina record sauti nyingi sana, hata zile za kelele au ambient noise. Sasa hii ni feature ambayo ita block hizi kelele na kubaki sauti tu ya mtu ambaye unataka kumsikia kwenye FaceTime. Kama unaweza ukacheki hii video hapo ya huyu mama alikuwa anaongea na mtu kwenye FaceTime, lakini kuna mtoto hapo ana leaf blower anapuliza.
Wish I could be there. Me too. Let me fix this. Better, right? Yeah.
Kwa hiyo inatengeneza white noise ambayo hizo ni kelele ambayo mic inaweza inazipick, lakini huyo mama anawasha hii voice isolation moja kwa moja na block hizi kelele.
She wanted for her birthday.
Okay, swala la kuja, mtoto anaombaje leaf blower kama zawadi ya birthday? Weird, huh? Okay, sasa na kama umepigiwa FaceTime na watu wengi au mnaongea kwenye FaceTime kama group na ukitaka kuona sura zote, sasa kuna option ya grid view. Unaweza ukaview kwa kutumia grid, inaonyesha kwamba sura zote zitaonekana kwenye screen yako ya. Kwa lugha nyingine ni kusema kwamba Apple ameiba hizi feature kutoka Zoom ya, lakini sio mbaya, we need to see the competition like portrait mode sasa inakuja kwenye FaceTime. Hii inafanya blur kwenye background yako na kufocus kwako ya. Hii portrait mode kwenye FaceTime sidhani kama itakuwa nzuri, maana hata kwenye Zoom portrait mode ni iko ovyo, lakini hata hapo kwenye hii video ya Apple wenyewe wanaonyesha hii FaceTime, hii portrait mode sio nzuri sana, okay? Lakini feature nyingine ambayo inakuja kwenye FaceTime ni FaceTime link. Sasa utakuwa na uwezo wa kutuma FaceTime link kwenye WhatsApp, email, message na watu wanaweza kujoin kwa kuzibofya hizi link tu moja kwa moja wanaweza kujoin FaceTime. Na sio tu device za Apple zitakuwa na uwezo wa kutumia hizi link kujoin FaceTime. Sasa hata watumiaji wa Android na Windows watakuwa na uwezo wa kujoin hizi FaceTime. Yeah, sio mbaya mara moja moja Apple kufanya kitu kizuri kwa watumiaji wa Android. Yeah. Na sisi ni watu jamani. Lakini pia kitu kingine hizi FaceTime calls ni end-to-end encryption kwa ajili ya privacy. Okay, feature nyingine inayokuja kwenye FaceTime ni Share Play. Kwa kutumia hii feature sasa utaweza kusikiliza mziki pamoja, angalia movie pamoja na kushare screen huku mkiwa kwenye FaceTime call. Mcheki, mko kwenye FaceTime call mnaongea kuhusu album iliyotoka hivi juzi kati kwa kutumia Share Play kwenye Apple Music, alafu ukachagua Listen Together, wala music playback itasync kwa wote, yani inaonyesha kwamba wote ambao mko kwenye FaceTime mtasikiliza mziki huo huo mmoja ya huko mkiwa connected, na yeyote anaweza kupress play, pause au kuskip track. Sasa hata kwenye movie mnaweza mkafanya hivyo hivyo. Just imagine mko kwenye FaceTime wote mnaangalia movie, ni kama mko sehemu moja lakini mko tofauti. Na hii feature nadhani ingeintroduciwa zamani kidogo, kipindi watu wako kwenye lockdown, nadhani ingekuwa hit kubwa yeah? How cool is that? Wow, iOS 15 ina feature nyingi sana. Endelea kucheck hii video hadi mwisho kuzicheck hizi feature zote ya. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu na kupress alama ya kengele ili kuendelea kupata notification pale utakapoachia video mpya, na usisahau kutupia like kwenye hii video. Okay, iOS 15 inakuja na feature mpya nyingine ya live text. Picha zetu sasa hivi zina information nyingi kweli. Ona picha za mahali ambapo tumefika, picha za product mbalimbali, lakini hatuna njia ya kuzifanya hizi information ambazo ziko kwenye picha zetu kutusaidia. Na hapo ndipo hii feature mpya ya live text inakuja. Inaanza na kamera. Hebu cheki hapo ubaoni kuna notes. Sasa unaweza ukawasha hii indicator ya njano kwenye screen yako Kisha kuactivate hii feature ya live text. Ikishawaka hii feature ya live text, itakupa controls mbalimbali, text control gestures kama kucopy, kuselect all na kutranslate, kwa sababu hii feature ya live text inatambua maneno ya kama unavyoona hapo kuna notes ubaoni, basi moja kwa moja unaweza ukazicopy hizi text na ukazipaste sehemu nyingine. Unaweza ukazituma tuseme WhatsApp au message ya kawaida au hata kwenye note app. Lakini pia unaweza kutumia hii feature ya live text kwenye picha ambazo zipo tayari kwenye library yako. Hebu cheki kwenye background ya hii picha kuna namba za simu. Sasa kwa kutumia hii live text inatambua moja kwa moja hii ni namba ya simu. Sasa moja kwa moja ita underline mstari na unaweza ukaibonyeza hii namba na ukaipigia.
Call, just like that.
Hi, Wanderlust Creamery.
Oh, whoops, sorry. Just applying a deep neural network here to a photo of your shop. No actual need for ice cream at this time. Gotta drop. Bye.
Yeah, amazing sana. Lakini pia watumiaji wa Android wanajiuliza hii feature ya live text washaiona wapi? Yeah, jibu ni kwamba watumiaji wa Android wamekuwa wakitumia feature kwa muda mrefu kwenye Google Lens. Yeah, lakini Apple wanachukua muda kufanya hizi feature, hawaadapt feature moja kwa moja. Inachukua muda sana hadi hii feature tuseme kutoka kwenye Android hadi kuja kwenye iOS inachukua muda sana, kwa sababu Apple wenyewe wanataka kutekeleza hizi feature kwenye device zote. Ni kwa jina la ecosystem ya Apple ndio maana hizi feature zinachelewa. Kwa mfano hii live text inatakiwa ifanye kazi kwenye iPad OS, lakini kuna Mac na kwenye simu hizi za iOS. Sasa ndio maana nyingi features za iOS huwa zinachelewa kuja kwenye features za Android zinachelewa kuja kwenye iOS ya na zikija kwenye iOS unakuta zinaboreshwa kama mara mbili. Kama unavyoona hii live text ina support zaidi ya lugha 7 ya. Lakini pia live text inafanya kazi kwa text mbalimbali, maandishi mbalimbali. Unaweza ukatumia live text kuya copy na kuya paste kwenye simu yako ya. Lakini pia inafanya kazi na wanyama, unaweza ukapiga picha mbwa afu ikakwambia ni aina gani ya breed, maua. Japokuwa haifanyi kazi na vitu vingi kama Google Lens, kwa sababu Google Lens hata viatu inafanya kazi na viatu. Kwa hiyo nadhani baada ya muda wata improve vitu. Okay, feature nyingine kwa list yetu ni notification. Okay, tunajua notification za iOS haziwahi kuwa nzuri kulingana na notification za Android, lakini kwa mwaka huu Apple wamefanya kitu ya sasa notification zao zitakuja kulingana na priority. Sasa notification gani zitakuwa na umuhimu sana na ambazo hazitakuwa na umuhimu sana, basi hazitakuwa zinaonekana kwenye notification shade yako. Inaonyesha kwamba ambazo hazina muhimu kama za social media ambazo unaweza uka interact nao muda wote zitatokea kwenye notification summary. Inaonyesha kwamba utazipata muda wote, labda ukiwa asubuhi au jioni, ni wewe tu. Lakini kuna feature nyingine mpya kwenye notification, ni hii feature inaitwa focus. Sasa kwa kutumia focus unaweza ukachagua mode gani ambayo unataka wewe. Inaonyesha kwamba kuna personal, kuna work au sleep. Sasa ukichagua mode yote, on device intelligence itakupa suggestion ya app ambazo unatakiwa kutumia kwenye hii mode, lakini pia unaweza customize wewe mwenyewe. Lakini kwenye notification sasa ukiweka tuseme personal mode, inaonyesha kwamba notification ambazo zitapata zitakuwa labda kutoka kwa marafiki au kwa ndugu ya. Lakini pia utakuwa na uwezo wa customize hizi modes. Kama unataka app gani ziwe kwenye, unaweza ukachagua app gani ndio ziwe kwenye home screen yako. Ukiswitch kwenye mode fulani, inaonyesha ya unataka home screen gani, unaweza ukachagua. Lakini pia mbali na hivyo, hizi mode unaweza ukaziswitch kulingana na location. Labda ukiwa home basi ina switch kwenda kwenye personal mode, ukiwa kazini ina switch kwenda kwenye work mode. Lakini kitu muhimu ni kwamba hata watu ambao watakuwa na kutumia message huku ukiwa umeswitch moja kati ya hizi mode, basi kule kwenye message utapata notification kwamba huyu mtu ambaye unamtumia message yuko kwenye mode fulani. Kwa hiyo unaweza ukaacha kumtumia message, au kama ni urgent sana au ni message ya muhimu sana, basi unaweza ukaituma. Lakini pia sasa ukiweka kati ya hizi mode, labda personal au work au sleep mode, moja kwa moja zitasync kwenye device zako zote. Inaonyesha iPad yako, MacBook yako ya na product mbalimbali za Apple hadi Apple Watch. Okay, features zingine hizi ni mabadiliko madogo madogo ambazo zinatokea kwa app husika za Apple ya. Kwa mfano kuna map. Mara nyingi tunajua map ya iOS sio nzuri sana kama ya Android, na ndio maana watu wengi hupenda kutumia app ya Android kwa sababu app ya Android ya map ambao kwa sababu ina features nyingi, lakini kwa sasa hivi kwa mwaka huu Apple na iOS 15 wanajaribu kuja na map nzuri sana ambayo itakuwa inaonyesha muonekano wa majengo na hadi miti, lakini tujue ni Kwa baadhi ya miji, cities mbalimbali ambazo wamezitaja hapo. Sijaona city yote ya Afrika, kwa hiyo sijui huko zitakuja lini. Lakini kuna message app na yenyewe inakuja na features mbalimbali kama share with you. Hii ni feature ambao kama mnachati na mtu afa kutumia link, hiyo link ni article labda ya kitu fulani. Kwa mfano hapa huyu ametuma link ya pizza. Sasa moja kwa moja ukiingia kwenye app ya news utakuta link ambayo amekutumia kwenye message, utaikuta kwenye hii app kwenye category inaitwa share with you. Inaonyesha kwamba unaweza ukaicheki article na ukaisoma, afu baadaye ukarudi kureply kuhusu kitu ambacho umekisoma kutokana na hiyo link ya. Lakini pia hata kwenye picha, kama umetumia picha nyingi sasa hivi zitakuja na mpangilio mpya kama unavyoona hapo hivi. Zitakuja kwenye grid view, inaonyesha utakuwa unaweza kuswipe na kuona app gani na kuona picha gani ambazo zimetumwa. Na app ya weather na yenyewe imekuja na muonekano mpya. Lakini tukiangalia app ya Safari inakuja na gestures mpya. Sasa hizi gestures za kuswipe, basi moja kwa moja unaweza ukaingia kwenye tab nyingine ya. Ni feature nzuri sana ya. Na app ya Safari nadhani wamefanyia update kubwa, unaweza ukazicheck wewe mwenyewe. Lakini kuna features nyingine ambazo sijazitaja kwenye hii video ni kama Spotlight na features zingine za privacy kama on device Siri processing. Inaonyesha kwamba Siri itafanya processing kwenye device yako, inaonyesha kwamba haitahitaji internet kufanya searches ya. Unaweza ukafanya searches ya app mbalimbali kwa kutumia Siri kwa sababu itafanya processing kwenye device yako, haitakuwa inahitaji internet ya. Na features zingine zipo kama kwenye photo memories, hizi features sitaziongelea na nadhani hizo ni features ndogo ndogo sitaziongelea kwenye hii video. Na hii ndio ilikuwa iOS 15 kama unavyoona ina feature nyingi sana na ni nzuri. Kusema kweli nimeikubali. Lakini pia kwa WWDC Apple waliweza kuachia iPadOS na macOS Monterey. Sasa kama unataka nizifanyie na hizi review, basi tupia kwenye comment yako moja kwa moja nitazifanyia review. Bana, asanteni kuangalia hii video. Jina langu ni Jmax, na pia usisahau kuangalia review ya Android 12 ya nimeshaiachia, link itakuwa kwa description hapo. Bye bye.